Hii ni AMTV, sauti ya habari za kweli kutoka Afrika Mashariki. Tazama, fahamu na uwe wa kwanza kujua kinachoendelea leo. Kesi ya Tundu Lissu. Kundi la chama chake cha upinzani Chadema limelaumu serikali kwa msuguano wa kesi, ikisema mahakama imeshindwa kusikiliza kesi kama ilivyopangwa. Kwa mfano, polisi wakisema kwamba Tundu Lissu hawezi kuletwa mbele ya mahakama kwa sababu za usalama. Mashahidi kutoka Ruvuma, Mbeya walishindwa kusafiri kwa sababu ya usalama. Mahakama ilipitisha ombi la kurefusha kesi kwa siku 14 walioulizwa na mashtaka, lakini mahakama haikubali muda mrefu, hivyo iliongeza tu siku 2 mpaka tarehe 12 Novemba mwaka wa 2025. Pia mawakili wa Lissu wana madai kwamba ofisi ya gereza ilikataa kuwaruhusu kuwa na mazungumzo ya kisheria na Lissu kabla ya awamu ya kesi, jambo linalolemewa haki ya mtuhumiwa. Kesi ya Lissu inahusisha mashtaka makubwa ya uhaini almaarufu treason kwa lugha ya Kimombo na uchochezi wa maandamano yake, hali ambayo imesababisha wasiwasi wa haki za msingi na demokrasia nchini Tanzania. Kuna taarifa za ukata haki ya kisheria kama mazungumzo na wakili na upinzani wa usawa katika kesi hii. Pia vyama vya kimataifa na wadau wa haki za binadamu wameeleza wasiwasi juu ya mazingira ya uchunguzi na uhuru wa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Hadi muda mwingine tutakapokutana katika mazingira haya na katika meza hii ili tuweze kukuhabarishisha mambo ambayo yanajiri na mambo ambayo yametokea. Kumbuka kuweza kulike, kusubscribe na kuweza kucomment katika video yetu. Hadi muda mwingine, kwa heri kwa sasa. Hii ni AMTV, habari za Afrika Mashariki.